Nijielezee kwamba nataka niwe mcheza show wa Diamond.
Aha.
Ninaweza nikacheza na chungu na kukalia moto. Kwa hiyo hiyo show waliipenda sana ambayo watu.
Leo tuko na Mama Last Born. Ni mama wa Malinyi, mtu na sanaa yake. Sanaa iko kwa mtu. Basi leo naweza kukusogezea karibu yako mama huyu ili aweze kujitambulisha yeye mwenyewe na akwambie nini ambacho anacho. Basi sisi Mtama TV kazi yetu ni kusogezea vipaji ambavyo vipo mtaani ili wewe uweze kuviangalia na utoe maxi, utoe comments zako, ni nini ambacho ungependa kirekebishwe, ni nini ambacho ungependa kiwe improved. Yes, karibu sana na uendelee kutufuatilia. Tafadhali subscribe kwenye channel yetu ili uweze kuendelea kupata matukio zaidi ya mtaa kwa mtaa. Na hii hapa ni Malinyi, wilaya ya Malinyi, mkoa wa Morogoro, Tanzania. Karibu sana. Habari yako Mama Last Born aka nani?
Yeah, naitwa Mama Last Born. Ni kwamba ni mzaliwa wa Malinyi na wazazi wangu wako Malinyi, ila kabila langu mimi ni Muhehe kutoka Iringa. Napenda sana masuala ya sanaa, nilianza kwa muda mrefu sana, ila nilitembea, nilichukuliwa na kwanza nikachukuliwa na kampuni ambayo ile ya Heineken Beer, nikaambatana na kina Nyoshi Sadati, lakini nilikuwa kwenye ukanda wa Mbeya.
Ndio.
Nimekaa Mbeya kwa miaka 6, nikafanya kazi Mbeya. Nilipotoka Mbeya nikaenda Tunduma, nikafanya kazi High Class Hotel. Nilipofanya kazi High Class Hotel, then nikapata tena ambayo watu wanayenipenda wakaniambia kwamba niende Kongo, lakini umri wangu kipindi hicho ulikuwa bado ni mdogo sana, nikawa na sita sita, ikabidi nikakaa, nikachukuliwa hapa, kuna wasanii walikuwa wanakuja kuja, nikachukuliwa kwenda wapi? Ifakara. Nimeenda Ifakara. Ifakara pale nikafanya kazi kwenye ukumbi wa kwa Chatu. Kwa Chatu wakanikuta wasanii ambao waliotoka Dar es Salaam walikuja na bendi yao pale, wakataka wanichukue, lakini kipindi hicho mimi nilikuwa bado niko mwanafunzi, nikaacha kwenda Dar es Salaam. Baada hapo ndo akatokea huyo mdada anaitwa Pendo aliochukuliwa na Bonzo, sasa hivi ni marehemu Bonzo, mpaka sasa hivi yeye ni mpiga gita, yuko kwa Chipolopolo. Sasa sijui kwa sasa, maana ni miaka mingi imeenda, unaona. Akanikonvinsi sana yule mdada, ikabidi anibebe anipeleke Dar es Salaam. Fika Dar es Salaam nikawa nakaa kwake. Nilivyokaa kwake akawa ananipeleka kwa Macheni. Kwa Macheni pale nikawa nacheza tu Breaker Funk, nyimbo za Breaker Funk nikawa nacheza sana. Sawa, nimecheza cheza nikawa na bezi sana Breaker Funk, nikawa nacheza sana. Nikakutana na Michael Jackson wa Tanzania, nikakutana na Michael Jackson mmoja anaitwa ni nani, nimemsahau kidogo, ni muda. Baada hapo nikapata mtu wa kutoka na mimi kwenda wapi, Lindi, ambaye ni mzungu kwenye mashindano. Alinipenda tu ghafla, nikamwambia sawa, na mimi nikawa sina uoga sasa, kwa sababu jiji nikawa nimeshalijua kwa ajili nataka nini nifanye tu mziki. Yani mimi nilikuwa napenda tu nifanye mziki. Nikatoka nikaenda Lindi. Lindi nikafanya show. Nilipotoka Lindi nikaenda Mtwara Litinge nikafanya show. Baada ya hapo nikatoka nikarudi Tanzania. Rudi Tanzania nikachukuliwa na ambayo Wachina walikuwepo JJ Blue Club Dar es Salaam Kinondoni. Nikawa niko na Wakenya nafanya kazi nao pale ya yoga. Nimecheza yoga show sana pale JJ Blue Club. Nilikuwa napendwa, napata pesa nini safi, na mimi mwenyewe najikizi mahitaji yangu. Then nikapewa safari ya kwenda Maskati, lakini nikawa naogopa kwenda Maskati, sikwenda. Ikabidi tena nipewe chansi ya kufanya kazi kwenye Heineken Beer. Nikawa natangaza hiyo kwenye ya nanili ya Mbeya. Ndio hapo niliokuwepo nimeambatana na Ni ikitokea leo au kesho
Umekutana na Diamond live yani.
live, kwa kweli nitaongea jinsi ndoto zangu za tangia zamani. Hata kama nilivyokuwepo niko Blantyre, nikaenda Maputo yani Mozambiki, neighbor na South Africa.
Ndio. Ndio.
Yani ndoto zangu zilikuwa kwamba nikirudi Tanzania, yani nataka tu nikipata mpenyo ambaye mtu akunisponsor mimi, yani kwa ni nini, kwamba mimi nataka nijielezee kwamba nataka niwe mcheza show wa Diamond.
Ndio. Aha. Okay. Sawa. Na kitu gani kingine ambacho ungependa watu wakijue? Labda unakifanya lakini wengine watu hawakijui na ungependa watu wafahamu zaidi. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unatamani kwamba watu wakijue zaidi kuhusu wewe ambacho unakifanya, pengine watu hawakijui vizuri, unatamani kupitia Mtama TV basi moja kwa moja waweze kufahamu ni nini ya sasa?
Yani kwenye usanii wangu,
Yeah.
yani kwenye usanii wangu napenda kusema kwamba kwanza nataka nijielezee.
Ndio. Ehe.
FM Academia, wale FM Academia walikuja kufanya show ambaye mimi nilikuwepo pale, niko kwa Deo Grass Magube pale Mbeya, ndo aliotupangia nyumba pale kila kitu.
Ndio. Ndio.
Nilifanya kazi kwenye ukumbi wa Mkapa. Waliiona hiyo show niko kama zombi. Hiyo show walivyoiona, nilivyocheza hiyo show, wao walicheza kwenye bendi.
Ndio.
Walivyocheza kwenye bendi afu sisi tukaingia sisi kama sisi. Walivyoiona hiyo show, walivyotoka wakaiunda hiyo show na wao walipiga kama mazombi, lakini tofauti na mimi. Kwa hiyo walipenda ile show, lakini wakaangalia hapa tufanye vipi, tufanye vipi. Unaona? Kwa hiyo wakachota kipande fulani. Kuna show yao moja FM Academia walicheza wamejipaka manini hivi kama mazombi hivi.
Ndio.
Sawa. Ile show tuliipiga sisi ni ukumbi wa Mkapa ambako uko Mbeya pale. Sawa. Tukaipiga hiyo show.
Ndio.
Walipotoka wao badala ya miezi kadhaa wakatoa ile nyimbo yao moja inaitwa nini ile?
Ndio.
Kama mazombi hivi, wametoka kama mazombi, lakini hawakufanya kama vile tulivyofanya.
Kwa hiyo unataka kuniambia walikopi na kupesti kwako?
Waliangalia, ila kuna vipengele walichukua.
Kwako.
Yeah.
Na wewe ulikopi wapi?
Mimi yani mimi nataka niongee ukweli, nataka niseme ukweli.
Ndio. Wachane live mashabiki zako na watu wanakuangalia kupitia Mtama TV.
Yeah. Nataka kwanza niongee kitu kimoja.
Ndio.
Hakuna mtu alionifundisha mimi show. Hapana. Cha kwanza, kuna vitu tu vinanijia nifanye hiki, nifanye hiki. Na pia nilikuwa kuna wanafunzi huwa natunga storms zangu. Mungu ndo amenijalia hicho.
Okay.
Natunga storms zangu, nawafundisha kama watu watano, tunakwenda wote storm. Kwa hiyo hicho kitu nilikikuta kuna sehemu moja hivi, nikaangalia nikasema, hawa mbona wanacheza 1 2 3. Kipindi hicho niko Bagamoyo. Sawa? Nikaona taa. Ikabidi kuna vitu fulani siwezi kuviongelea undani kwa sababu ni kazi yangu, kama nafanya nini nafanya nini. Lakini mimi
Asina nataka kuvijua hivyo vitu vya ndani ndani hivyo hapo, vitu ambavyo viko chini ya carpet kabisa huko.
kwa sababu ya sasa nataka niongee hivi kwa ajili mimi wewe sijajua utajiri wako umeupatia vipi.
Yeah.
Umenielewa? Sijui wewe utajiri wako umeupataje. Kwa hiyo wewe ni tuseme vitu vinakuwepo vigumu sana kukuambia vitu vya ndani mwangu nafanya nini.
Ndio.
Kuna wengine wanasema huu ni uchawi, kuna wengine wanasema hapana, haiwezekani, madawa.
Aha.
Wengi sana. Hata kuna show moja nilienda Usukumani, kuna wachawi hatari. Lakini naweza nikasema kwa kitu kingine, kazi kama hizi za moto lazima ukinge kwanza mwili wako, kwa sababu unaweza ukafanya vitu mtu akajua wewe unafanya uchawi, alafu tena akakupa kitu na box ukajikuta miguu chali. Kumbe wewe ya nilishafanyiwa kitu.
Ulishawahi kulogwa kwenye show? Ulishawahi kutupiwa jini au chawi au kufanyaje?
High Class Hotel.
Ulilogwa?
High Class Hotel kulikuwa na mashindano.
Ehe. Ikaaje?
Nilifanya kazi High Class Hotel ambako kuna mvulana mmoja anaitwa Chaijaba, I think Chaijaba alifariki yule. Unaona? Yaani nilikwenda niliruka juu.
Ndio.
Nilivyoruka nikapiga msamba.
Ai ai ai.
Nilipopiga msamba Chupa ilikuwa kichwani, nikawa nakimbia na ile chupa.
Eh. Eh.
Nilipokimbia na ile chupa nikakuta mguu ule unarudi hivi.
Eh. Mguu wako
Ya, kila nikitaka kukazana mguu nakuta kama mtu anaushika anaurudisha nyuma.
anarudisha nyuma.
Yaani kile kitu kile nikaona du, hiki nini sasa?
Eh.
Ikabidi pale pale nikapoteza fahamu, nikachukuliwa ambaye na mwenzangu ambaye sasa hivi bado yuko nchi za nje, nilikuwa napiga naye show, anaitwa Smart Boy.
Eh.
Sawa?
Ah.
Ehe.
Kwa hiyo smart boy popote ulipo yani.
Nilikuwa
Shout out kwako.
Smart Boy yuko Mozambiki, nilikuwa napiga naye show. Baada ya hapo nikapelekwa kwenye room yangu ambaye niliokuwa naye pumzikia.
Sawa sawa. Eh. Ndio.
Asubuhi nikapelekwa sehemu moja inaitwa Mpemba. Milima Malawi unaiona hiyo hapo hiyo. Kwa hiyo nikapelekwa Mpemba kuangalia pale, unaangalia kabisa kamera kabisa hivi.
Ndio. Mm.
Unaangalia unakuta kabisa mtu fulani 1 2 3, ngala du. Kumbe mimi
Wewe ulienda ukaangalia ukamwona mchawi ambaye alikuloga.
unaangalia vitu gani sasa? Unaenda hospitalini uponi, inabidi sasa ujiongeze.
Ah.
Inabidi ujiongeze. Kwa hiyo nikajiongeza, nikaenda sehemu nikapelekwa, bwana huyu bwana si 1 2 3 hivi na hivi.
Eh. Yeah.
Nashukuru Mungu akanisaidia kweli, nimepona, niko fresh.
Sawa sawa. Okay. Sawa. Na huyo pembeni yako ni nani?
Huyu
Wacha naomba ajitambulishe mwenyewe. Eh bana, naomba kumfahamu huyu pembeni yako anaitwa nani na yeye anafanya nini?
Are you serious?
Kwenye moja na mbili basi tumtambue ni mwenyeji wa wapi? Mishemishe zako ni nini ya sasa? Basi tuomba tukutambue bro.
Bana, nashukuru Mtama TV kama Mtama TV ni mapromota, mnafanya vitu vizuri, mnaelimisha jamii.
Ndio. Yeah.
Anyway, yani mambo yenu ni mazuri zuri sana.
Okay.
Nimefurahi kwanza kwa hilo.
Sawa.
Sababu sehemu tuliokuwa nayo hii ni mbali sana, ni porini, lakini vitu mnavyofanya mnausogeza mji karibu yetu.
Mm. Yes, yes, yes.
Tunafanya matukio yote tunaona kwenye simu. Kwanza tuwape hongera, ni vijana wadogo lakini mnafanya vitu vya ajabu.
Sawa.
Kwanza tunawapa hongera. Mtama TV kama Mtama TV.
Asante, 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 asante.
Tunashukuru sana. Cha pili ninachotaka kuongea, mimi naitwa Patrick Emmanuel Msekwa.
Eh. Mm.
Na asili ya Kiluguru na asili ya Kizanzibari. Baba yangu ni Mpemba, mama ni Mluguru wa Matombo. Lakini hawa Msekwa wa speaker hapo Lakini nikajikuta tu nimeingia katika mazingira ya muziki haya, najifunza funza na kucheza na nini na nini, lakini nashukuru Mungu anisaidia, kipaji ninacho.
Eh, ndio, ndio.
Mwisho wa siku mpaka leo mkatuona umuhimu sisi, mkatuita hapa na kufanyia interview.
Mm. Kabla hujaja Malinyi ulikuwa unaishi wapi?
Ilikuwa naishi Matombo.
Ulikuwa unaishi Matombo. Matombo ndio sehemu ambayo umezaliwa na kukulia.
Matombo Zanzibar. Yaani pale nilikulia, tuseme kwa mama, ila sikukulia pale, nimekuwa Zanzibar.
Eh. Ah, wewe home kabisa Zanzibar.
Zanzibar.
Ah.
Pemba kabisa, wilaya ya Micheweni. Ndio nimetoka mimi.
Ah. Okay.
Sehemu moja inaitwa Konde. Wilaya ni Konde, kijiji ni Micheweni anyway.
Mcheweni.
Yeah, kitu kama hicho.
Okay. Na kule umetoka mwaka gani?
Na mwaka kama watatu saizi.
Mwaka wa tatu.
Yeah.
Tangu umefika Malinyi una miaka mingapi?
Hapana, nimefika mwaka jana mwezi wa 3.
Ah. Mwaka jana mwezi wa tatu. Unawaambia nini mashabiki zako wanaoendelea kukufuatilia kupitia Mtama TV, unawaambia nini?
Bana, mimi nataka tu kuendelea tena, sio kwamba Mtama TV naipa sifa au naipandisha daraja, hapana.
Eh, ndio. Eh, eh.
Ila tu mwenyewe ukiangalia vizuri, kama una simu janja, ingia hapo YouTube, andika Mtama TV, alafu angalia usmart wake jinsi ya television inavyosema, na utakariri mimi maneno yangu yanasemaje.
Eh. Ndio.
Ni muda mfupi nimekutana nayo, ila vitu navyovifanya yani nimefurahi sana.
Eh. Aha.
Akiwepo na baba Mtama TV, anaitwa nani mzee?
Mabagi, mabagi.
Akiwepo na Mabagi mwenyewe, big up sana Mabagi.
Okay.
Popote ulipo.
Sawa.
Big up sana Mabagi.
Sawa.
Tunashukuru sana.
Asante sana Msekwa, lakini vile vile naomba nimpe mama Last Born atoe neno lake la mwisho kwa watazamaji na kwa mashabiki zake.
Yeah. Yeah.
Anawaambia nini kipindi mwaka unakaribia kuisha? Je, tunakusanyika wapi?
Unawaandalia nini?
Mama Last Born, umeandaa kitu gani mwaka unaendelea kuisha?
Yeah.
Je, tunakusanyika wapi? Is this time tomorrow? Where do we meet?
Yeah.
Tell your fans.
Very nice.
Oh, nashukuru sana ni. Kwanza nataka mwaka mpya. Naomba kwanza Mungu Aniweke nifike kwanza mwaka mpya. Namuomba Mwenyezi Mungu, manake siwezi kuongea mengi, ya Mungu ni mengi.
Ndio.
Sawa. Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu, kwanza nashukuru mpaka nimeona hii Christmas. Nashukuru. Kwanza sijajitambulisha kuhusu wazazi wangu.
Okay.
Mimi nimetokea kwenye familia, nimezaliwa kwenye familia ni ya kitajiri sana.
Matajiri ya madoni.
Ni matajiri, ni madoni vibaya mno na huwezi amini. Lakini mimi kama mimi
Ndio.
nimetoka kutokana, familia yangu ni watu wa dini sana. Tena ni dini vibaya mno. Alafu sio maskini. Ila mimi sipendi ile, yani Bwana nataka ufanye hivi. Na mimi Mungu amesha nipa kipaji changu cha mziki, cha kucheza. Kwa hiyo sipendi mtu aniambie Bwana sitaki hiki, fanya hiki. Na ndio maana niliondoka nikiwa na miaka 12 nyumbani.
Nyumbani.
Nikatafutwa, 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 nikaona hapo sasa ngoja nichome nje. Lakini mimi ni mtoto wa Matimbwi, naitwa Graciana Josephat Matimbwi. Ni familia yenye uwezo mkubwa na watu wanashangaa hata nikienda kwenye show, we vipi mtoto wa nani wa Matimbwi? Lakini kazi ni kazi, haichaguliwi. Kazi ni kazi. Nafanya kazi kama kazi zingine. Sifanyii kazi kufanya kurahisisha kwamba ninavyocheza show ni urahisishe mwili wangu. No, na uheshimu sana mwili wangu. Sema nimeenda nje lakini najua sana Chichewa, Kileno kidogo kidogo, Kizungu kidogo kidogo. Sijafikia kusoma mpaka nimemaliza sijui form 4, sijafikia huko. Sawa, lakini nashukuru kizazi changu ambacho ninao watoto wangu wanasoma na wengine wamefika mpaka chuo. Sawa. Ila sasa mimi kama mimi nimejichagulia hiyo kwamba mimi sitoacha mziki na ninaupenda vibaya mno, na kama nitaingia kwamba niingie kwa Diamond nitaonyesha vitu vikali sana tena sana, kwa sababu binadamu anakaa miaka 3 no mazoezi no nini, lakini nafanya kitu hadi watu wanapenda. Nikishaona watoto wangu saizi wanaenda hivi, naenda kwa range show sehemu kama show 10 ngapi, nacheza peke yangu. Mwanaume ndo anayekaa mlangoni anapokea pesa na anapata hela nyingi, sawa. Lakini nilipenda na mimi nifahamike kwenye wasanii wakubwa ili nicheze nionekane, sawa, nionekane. Nimeshaonekana huko sehemu zingine, lakini hapa Tanzania bado sijaonekana kivile, unaona. Na mpaka sasa hapa Tanzania nina miaka mingapi? Nina miaka 6. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba hii mwaka mpya nitawafanyia kitu kizuri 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 vibaya mno.
Ndio. Wateja wao. Yeah.
Nitafanya kitu kizuri. Nitataka mnione ninavyocheza kwaito. Nitataka nicheze boringo. Yaani nisishuke stedini nyimbo 4. Yaani nina pumzi kama mapafu ya mbwa.
Sasa mama Last Born, kama ambavyo umeweza kusikia mtazamaji wa Mtama TV, kipindi mbele yako ni burudani za mtaani.
Yeah.
Wanaomba msaada kama ambao unaweza kuwasaidia kuweza kufika katika next level.
Msanii yote tunafanya naye kazi.
Wana kipaji kikubwa sana cha kuweza kufanya dansi, kubreak, cheza kwaito, cheza boringo, kuwasha moto, magic show na stuffs kama hizo.
Msanii yoyote. Yeah. Yeah.
Kama yes, kama una tamasha lako basi wako wazi, wanapokea order za show.
Piano.
Mama Last Born, naomba utoe mawasiliano yako ili watu waweze kukutafuta na waweze kukupata.
Namba za simu zipo.
Wakitaka kukupata na kupata kwa namba zipi za simu?
Hey, wakitaka kunipata mimi namba yangu ni 06 8 5 0 0 3 9 9 4.
Ndio.
Rudie tena. Kama
Sawa, hiyo imeisha hiyo.
Hiyo imeisha hiyo. Shukrani sana, asante sana ndugu mtazamaji uliokuwa ukitufuatilia katika kipindi hichi cha burudani za mtaa. Kipindi mbele yako ni burudani za mtaa, na mimi naomba niishie hapo. Huyu hapo ulikuwa ukimwangalia anaitwa Mama Last Born,